Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dorothy, binti ambaye bwana ni shabiki wa Yanga na sasa hivi watu wengi inadaiwa kwamba bwana ametoa connection. Video yake chafu imevuja, kwa hivyo watu wako wanaiangalia tu huko. Sasa hapa bwana, kitu ambacho amekuja na kukifanya huyu Dorothy baada ya hiyo video sasa kwa imevuja, ameposti video akiwa anasikiliza huu wimbo.
Jibiwa
Do.
vile umesota
Huyo ni Walter Chilambo
I can't believe
anasikiliza zake kwaya tu.
to testify Lord you've done.
Haya bwana, anashukuru Mungu kwa yote ambayo amemfanyia. Alafu hapa sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, lakini achana tu kwanza na hivyo, kuna hii pia aliposti tena akisikiliza ngoma ya Professor J. Kuna hii video hii
Vita milele nami shike mkono nishinde.
akiwa anasikiliza hiyo ngoma kwenye vita milele, nami nishike mkono nishinde,
Unayehukumu ni wewe Mwenyezi Mungu, naomba
unayehukumu ni wewe tu. So Mwenyezi Mungu naomba unilinde sana.
unilinde
Tali
kwenye vita milele,
vita milele,
wanachoka daima.
mimi huwa nachoka sana.
Walishazusha nimekufa,
Walishazusha nimekufa, nimepata jali,
nimepata jali, washindwe na walegee, mwenye
washindwa na waregea.
niepushe mbali.
Mwenyezi niepushia mbali.
Kasema nina ukimwi kwa kuwa nilikonda
Sema na ukimwi kwa kuwa nilikonda ghafla,
ghafla, unataka kunizika
wanataka kunizika wakati bado sijafa.
mzima kabla sijafa. Sema nina ngoma, wengine tushafukia, wanaomba nife leo na mimi watatangulia.
Warosema nina ngoma, wengine tushawafukia, wanaomba nife leo, naamini watatangulia.
Mama pumzika.
Haya, sasa baada ya kuwa ameposti hiyo kitu, akaja akasema hivi, unamchukiaje mtu ambaye hana muda na wewe? Naombeni basi hiyo connection na mimi niione. Naombeni basi hiyo connection na mimi niione. Zailisa akaja akasema ni matumizi mabaya ya chuki hayo. Dorothy akaja akasema na kukosa hela na kuchangia. Yeye akaja akasema kwamba na kukosa hela kunachangia. Yeye akaja akasema wapuuzi kweli dadangu, pole mwaya. Mwenyewe mwenye roho yako ya dhahabu hawakujui tu, pole sister. Dorothy akaja akasema watajuta tu. Yeye akaja Cox akaja akasema watasubiri sana, watu wanajidanganya, wacha watapeliwe video wataiona labda ya Petro tu. Kwamba eti wacha watapeliwe video ambao wataiona labda ya Petro tu. Dorothy akaja akasema mama zao sisi mjini tumekuja kupambania familia zetu. Huyu akaja akasema kwamba na Isaka pia mimi hiyo connection. Huyu ni Karima Story. Sarah Dava King akaja akasema mbunge wetu wa Yanga mtarajiwa Lafon Ronaldo akaja akasema kiukweli nimeumia kusikia haipo. Huyu akaja akasema Dorothy akaja akamsimu kwamba ulitaka uipigie nini? Huyu akaja akasemaje? Anasema kwamba Mungu Baba msamehe fundi aliyeshona hili koti. Dorothy akaja akasema kwamba hajaishona, pole, imeagizwa kutoka nje hii nguo. Yeye akaja akasema pia kwamba una vocha hapo unitumie. Yeye akaja akasema kwamba ngoja akurushie. Okay. Yeye akaja akasema kwamba eti binti yangu ni kweli. Dorothy akaja akasema baba yangu haiwezi tokea na haitatokea. Si unajua mimi sio sawa na wao wanapambana mno kunishusha lakini hawataweza. So amemjibu huyo ni babake sijui hakufikia. Anamwambia babangu haitoka ije haitokee. Au akaja akasema nchi ngumu sana hii, mtu amekaa zako tu unawaza mbinguni, ghafla unaambiwa connection yako imevuja. Akaja akasema nashangaa na mimi ila wabongo njaa kali kweli. Anasema eti tuma 5,000 jamani tufanye kazi wi. Anasema muja mnunue sabuni mkauze basi maana du.
Dorothy akaja akacheka. Kwa sasa kwamba kwenye mafanikio kuna vikwazo dada. Anasema kwamba mafanikio yako yananukia. Dorothy akaja akaweka emoji ya love. Kwa sasa kwamba matumizi mabaya ya wivu na roho mbaya. Dorothy akaja akasema ewa. Akaja akasema matumizi mabaya ya chuki. Dorothy akaja akasema ewa. Akaja akasema kwamba nimeona uko vizuri kweli kweli. Dorothy akaja akacheka. Akaja akasema pia kwamba du, nitumie basi na mie. Kaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba maneno ya watu ili mradi wamchafulie mtu hali ya hewa, wacha watapeliwe wehu. Anasema kwamba wewe ishi tu dadangu. Wewe ishi tu dadangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mtu kaniomba 20,000, anasema 100% anazo. Lakini moyo unakataa. Naona wahuni tu. Pole sana dadangu. Yakaja akasema yatapita. Yakaja akasema kwamba hapa jamaa yangu umeshatapeliwa. Kwamba hapa jamaa yangu ameshatapeliwa. Katumiwa connection series ya sinema zetu. Yakaja akasema pia kwamba ni wewe bwana. Dorothy akaja akasema kwamba ni huyo mwanao bwana, unamkaza vizuri du. Yakaja akasema shida mafanikio yako yanawanyima usingizi. Dorothy akaja akasema sana tu. Kwa sababu kwamba oya, si mziite chapo bwana. Dorothy akaja akasema natafuta mlinzi. Kwa sababu kwamba hakuna mafanikio bila fitina dadangu. Kuna watu wanaumia sana kuona unazunguka na Yanga, alafu wamesahau hakuna ngosha mshamba. Dorothy akaja akasema ewa. Kwa sababu kwamba yani watu hata hawajui kufananisha. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hamli karoti, mnaambiwa mnaibiwa tu. Yakaja akasema pia kwamba Mr. Black akaja akasema ni ya mimi na wewe. Yakaja akasema kumbe usiniambie.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.